E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Kwenye ujenzi tunasema kila kitu kina faida yake na hasara zake. Sasa leo mimi nikiwa kama Mr House nimekutana na hizo hasara zake zenyewe. Bila shaka hii nyumba mnaifahamu vizuri, ni nyumba ya zile apartment za compound mbili, yani kwa maana ya pande mbili. Lakini sasa tumekutana na msala mmoja mzito sana, na msala wenyewe ndugu zangu ni huu hapo. Umeona huu? Tumepata wepesi wa kuchimba shimo kwenye kipindi cha mvua kwa sababu ya ardhi ni kwamba haijashikamana. Ardhi ni nyepesi, unaweza ukachimba kwa siku chache ama kwa siku mbili, siku moja utakuwa ushamaliza shimo la futi 12, la futi 15. Lakini madhara yake, mvua inavyonyesha dongo linashuka. Kwa hiyo sasa hapa tunakimbizana na muda ili tuweze kuiokoa nyumba, kitu ambacho tunaomba Mwenyezi Mungu mvua isinyeshe kwa leo na kesho, ili tuweze kupata kujenga tofali, kwa sababu mwenye hii nyumba ametaka shimo la kawaida, yale mashimo makubwa. Na ndio maana kila siku waga nasemaga mashimo ya kisasa ni beta zaidi. Umeona hili space lote hili, hili space lote hili lilikuwa lina sababu ya msingi kama angekubali kuingia kwenye ule mfumo mashimo ya kisasa, lakini mwenyewe alikataa, alisema bwana, mimi nataka shimo ya kizamani. Sasa unajua mteja ni mteja na mteja ni mfalme. Mimi kazi yangu ni kukushauri na kukupa kile ambacho wewe unaona, mimi naona kwangu ni bora, lakini wewe ukija na idea yako, ukija na mawazo yako pia nitakupokea vile vile. Lakini mwisho wa siku kilichotokea ndo hiki hapa. Tumechimba shimo, shimo linakimbizana kwenye nyumba tu yani. Sasa wadau wangu, hii ni mitihani ambayo imetufika hapa. Sasa tunatoa maji, tunakimbizana na kuleta tofali ili tuanze kujenga. Sasa hapa tunaomba jua limetoka leo, tunaomba Mungu kwamba jua liendelee hivi hivi ili tukimbizane na muda, lisije likatanua zaidi likaenda kule likaleta maafa mengine. Nyumba tushaijenga na nyumba tumeijenga tangia msingi, mnaijua. Leo hii ikija kushuka kwenye kesi ya shimo itakuwa ni jambo la nani sana, la majonzi sana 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 sana. Kwa hiyo pia ni somo kwa wadau wengine kwamba kwenye kipindi cha mvua tuangalie, sababu kila siku tunapata experience. Japokuwa hili lina uzembe ambao uliofanyika, material hayafiki site kwa wakati, tofali imebidi tukope kwa jirani. Umeona bwana, kutokana na njia zimekufa kufa. Kwa hiyo tunakimbizana na muda, muda ni mdogo. Tunaomba Mwenyezi Mungu pia atufanyie wepesi, mvua isinyeshe hata siku mbili. Ikisiponyesha mvua ya siku mbili tu kwa idadi ya mafundi ambao tuliokuwa hapa, ili shimo tunaweza tukalimaliza mpaka juu. Kwa hiyo wewe chukua hiyo, unaona unatamani kujenga mishimo ya kizee ya kizamani, tenga nafasi isiwe nyakati za mvua. Umeona bwana, chimba ili shimo kwenye kipindi cha jua, kipindi cha kiangazi, lakini kwenye kipindi hiki cha mvua siwashauri. Mimi amenifika hapa nikiwa kama mtu ambaye nimepewa hii contract ya huu ujenzi, yani nimedhalilika kwa kifupi, na hali ndo kama hivi unavyoiona. Nadhani unaona mambo haya. Yani mimi mwenyewe tena leo imebidi nisonge front, yani nisimamie jambo mwanzo mwisho. Tofauti na hapo, maana yake nikiwa na engineer wangu, umeona engineer wangu alivyochafuka, Salum Kizo, naye yumo, yani tunachezea matope tu. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.